Sitaki maelewano. Swali langu ni moja tu, narudishiwa sirudishiwi? Basi. Odi.
Karibu, nakuja.
Ah, mpaka vidole vinauma bwana. Haya mageti, hii minondo hii. Kwa unapogonga gonga sometime humu unaota sugu.
Bwana shemeji.
Eh, vipi shemeji?
Poa shemeji, karibu.
Kwema?
Kwema, karibu ndani.
Ah, ndani mimi siingii, shida yangu inaishi hapa hapa. Eh, shida yangu inaishi hapa hapa bwana.
Ah.
Mmeishi kwa raha sasa.
Sasa shemsi, uingie utie hata baraka.
Baada ya kumaliza sasa tafrija, mimi siingii ndani, mimi siingii ndani mpaka sasa hivi nilipo hapa sasa. Yaani sielewi yani. Sielewi kabisa, nikasema subiri nifunge safari nije hapa. Alafu nakuja nagonga mshikaji wangu kama unisikia au ndo mmeamua sasa. Huyu jamaa akija akigonga sio hivyo bwana.
Shemeji, mimi nilikuwa ndani sijasikia.
Ah, nisikilize nikwambie, mimi hapa sijaja kiamani wala nini. Eh, mimi sijaja kiamani hapa. Nisikilize mimi bwana. Nyinyi mshakula raha zenu, mshaoana tayari, harusi imeisha, mapambio mmeyapata. Sasa mimi hapa upande wangu sielewi. Nisikilize kwanza shemeji.
Sasa wewe uelewi nini sasa?
Nini?
Uelewi nini?
Mimi sielewi kilichonileta hapa sasa hivi muda huu. Mimi nataka changu.
Chako?
Uwezekani bwana, mimi nimejikoki, nimeandafu, bwana. Mimi nataka hela yangu.
Chako? Hela yako ipi?
Si kwenye mchango wa harusi nataka hela yangu irudishwe. Mimi sikuja kwenye harusi au mimi nilikuja uliniona pale? Pale ukumbini uliona hata sura yangu mimi uliiona?
Sasa shemeji, mimi nitakaa kwanza kuangalia fulani kaingia, fulani kaingia, fulani hajaingia. Kweli?
Ah, yani mimi kwenye harusi yako wewe nilivyotoa mchango mimi sijaja.
Alafu toka
Kwa kama sijaja nilikuwa nataka mchango wangu mimi urudishwe.
shemeji, toka lini mchango ukarudishwa wa harusi? Toka lini?
Ah, ndo leo sasa nataka urudishwe bwana mchango wangu bwana. Unajua nilipata sasa.
Basi ngoja nikuitie huyo bwana harusi mje kumalizana wenyewe.
Aniitie. Wewe kama unamuita muite. Yaani mimi hapo jamaa shari sielewi, nishavurugwa yani. Leo wenyewe nimeamka sina hela afu nikakumbuka kwenye sherehe sijaja. Mwanangu nimemtolea mchango mwingi sana. We 150,000 hela nyingi sana. Ah, hiyo siachi mwanangu aje hapa nige hela yangu. Kwa sababu kwenye sherehe katunzwa. Katunzwa hela, atashindwa kunirudishia mimi hela yangu na wiki hata zijaenda nyingi. Yaani muni tu amemaliza. Ah, mimi nataka changu bwana. Ah, hapa shari shari. Mimi mwenyewe sielewi, nishapagawa sielewi. Oh, vipi mwanangu?
Safi vipi?
Kama kaa?
Safi, karibu.
Da fresh mwanangu. Naona ulikuwa umelala.
Ah, unaambia.
Unalala na maisha yako ndio maana unalala. Sitafrija ishaisha kwa sasa hivi unaamua kupumzika kidogo. Yaani muni naye imekuchosha. Sasa mwanangu sikia ipo hivi. Shemeji kwanza amekwambia au hajakwambia?
Oh, fua maji utachota baadaye basi maji.
Eti.
Najaza jaza maji.
Umemwambia?
Mimi sijamwambia, mimi nimemwita malizane wenyewe.
Ah, mimi nakaosha vyombo kule.
Ah, tumalizane wenyewe. Basi shemeji kama hujamwambia ndo namwambia. Kama ipo huko iandae kabisa uilete huko. Eh bwana, mimi nataka mchango wangu urudi ndugu yangu. Mimi kwenye sherehe sijaja na wewe kuniona mimi kwenye sherehe. Ule mchango wangu mimi nataka urudi. 150,000 hela nyingi sana ndugu yangu. Hapo unanifikiriaje mimi mwanao? Hiyo hela irudi kwa sababu wewe si sherehe imeisha. Na sherehe kama imeisha wewe umetunzwa male, umepata hela. Hadi vyombo umepata. Kwa hiyo vitu ni vingi unavyo. Kwa hiyo mimi hata ukinirudishia 150,000 hiyo. Aile sio mbaya ndugu yangu. Nitakuwa nimekusaidia.
Unajua nakusikiliza lakini sikuelewi. Kwa sababu wewe umenichangia mimi, si ndio?
Eh.
Kwenye shughuli yangu mimi, sawa?
Eh.
Na baadaye wewe ukapata dharura au kufika
Eh, mimi nimepata dharura nimeondoka, sijaja.
sawa, au kufika kwenye shughuli yangu, si ndio?
Eh, sijafika.
Lakini umenisapoti mpaka mimi shughuli yangu kwenda vizuri, kuisha freshi na mpaka sasa hivi mambo yamekaa vizuri. Sasa wewe unataka nikurudishie hela ipi yani?
Yaani ile hela mchango ile 150, 150,000 nilitoa ile. Sawa, mimi sikuja. Na wewe si umesema kama nilikupush. Sasa kwenye baada ya kukupush na vile sijaja ndo nikawaza sasa ile hela ni nyingi na Musa mwanangu si ile sherehe katunzwa. Kwa hela anayo. Na wiki hii tu, wiki hii si umemalizani muni juzi tu hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba huo mchango unirudishie ndugu yangu hivyo tu basi. Na mimi nina vipengele. Kwa hiyo nikafikiria hela nyingi sana hiyo Musa, mimi sijaja mwanangu kwenye sherehe.
Sikia Jo.
Serious mwanangu Musa, nirudishie bwana, 150 nyingi sana.
Hebu subiri kwanza. Sio unaongea kama unaongea tu kama mtoto mdogo. Sio unaongea kama mtu hujitambui.
Eh.
Sawa.
Wewe hapa umenisapoti mimi. Sawa, ambayo mchango hujatoa wewe peke yako.
Nimekusupport wewe.
Nanga katoa, Jay katoa, na ni Litete katoa. Sawa, wote wametoa.
Hao si walikuja hao?
Ila sawa, na kule yani hata kama wewe hujaja, ila hela yako ndio imefanya shughuli iende sawa. Sasa wewe unavyosema kwamba mimi nikurudishie hiyo hela, inamaanisha mimi hela kuna sehemu nimeiweka labda sijafanyia shughuli, kwa sababu mimi nimefanya shughuli yote.
Yaani ipo hivi. Sawa, wewe si umefanyia shughuli. Mchango umeweka kwenye bajeti, shughuli imeenda.
Ndio.
Ila bajeti yangu mimi si sipo. Na wewe si umetunzwa Musa? Angalia basi, nitupie hata laki hiyo. 50,000 weka kule, nitupie laki hiyo mimi niende basi. Musa, mchango wangu rudisha, mimi sijaja. Au mimi uliniona kwenye sherehe Musa? Mbona unataka tugombane? Shemeji nimemwelekeza hapa fresh, sijui kama kanielewa au la. Kwa kama kipo chochote humo ndani, kipo kiasi chochote nigie basi, na mimi nina vipengele Musa. Kiukweli yani nina vipengele. Kwa hapa nikafikiria nikasema hapa Musa ndo namfuata nikachukue changu.
Sasa kwani wewe ulitoa mchango kwa kutaka kunidai mbele au ulitoa mchango kwa kutaka kunisapoti shughuli yangu mimi iende vizuri?
Mimi nikusupport lakini sikudai. Au vipi? Naenda kihaki sasa. Nimetoa haki yangu kwenye haki yako wewe, tafrija yako wewe, mimi sikuja kuitumia ile haki yangu. Nirudishie na mimi na vipengele. Hapo kuna ubaya gani Musa? Wewe fanya bwana, mna hapo hata hiyo 100 mimi niipate niondoke bwana. Wewe fanya bwana Musa bwana.
Sasa wewe unavyofikiria kwa jinsi shughuli ilivyo, mimi nitakuwa na kiasi chochote cha pesa nilichoweka ndani kwenye kuhusu
Ah, Musa, siku 7 tu zimepita hapa ndugu yangu. Wewe si umetunzwa?
ule michango yenu na nini ndio imefanya mimi nikodi ukumbi, mimi nilete mziki, niweke MC, watu wale, watu wanywe, ndio zile hela ambazo ndio maana zimechukuliwa mapema, bajeti imetengwa mapema kuja zimewekwa kule. Sio kwamba eti mimi nimechukua michango ili nifungue duka, sio nimechukua michango ili ninunue kitanda, hapana.
Oh, mimi mwanangu, mimi hata sikuelewi bwana.
Mimi nimechukua michango ya watu ili niandae shughuli. Nimeandaa shughuli, watu wamekula, watu wamekunywa, ukumbi nimekodi, kila kitu. Hiyo mambo yameisha.
Ngoja wewe hapo baridi, wewe unanifikiriaje sasa hapo mwanangu?
Nikufikirie engo ipi? Kwa sababu wewe umenichangia mimi kwa love na kwa kunisupport mimi kama rafiki yako.
Sawa kwa lavu, lakini sisijaja wewe si unaangalia sasa, mimi si mwanao, mimi si rafiki yako. Angalia huo upande wa mwanao sasa. Yaani niangalie mimi kama mwanao, kama rafiki yako. Unasema sasa hapa kweli mwanangu ameongea, niingie ndani nikachukua hata hiyo 100 nimtupie mkononi aondoke nayo.
Fanya kitu kimoja, sawa? Mimi naona hiyo itakuwa kitu cha msingi.
Wewe hiyo 100 tu.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kama inawezekana, lakini sawa? Na naamini inawezekana. Wewe kama unaona kwamba kwa sababu hujafika kule, haujala chakula, hujanywa pombe, haujaenda ukumbini, si ndio? Mimi wewe nakuahidi kila siku njoo hapa, utakuwa unakula, alafu hela yako ikiisha tunakuwa tumemalizana. Kwa sababu mimi hela ya kukupa sina.
Yaani
Ila kama unaona mchongo ulikuwa ni kula tu wali au kunywa pombe, basi wewe kila siku njoo hapa. Yaani kama saizi hapa, twende mama mtu pale anatoa dongo, tunakula ugali unaondoka. Ikitaka kuja tena usiku tunatoa dongo, unakula ugali, tunahesabia kwamba umekula ugali 3000, umekula ugali 2000 mpaka hela yako ishe.
mimi sikuelewi bwana Musa. Hiyo hela unanipa au nipi?
Mimi sina hela.
Haina noma mwanangu. Chochote kitakachotokea mimi usije ukaniuliza. Na usinitafute. Hiyo hela yangu ujue mimi hapa.
Sasa
Chochote kitakachotokea Musa. Hii ndoa idumu, mimi nakwambia.
mimi kwani nimekuibia hela yako?
Hiyo ndoa hiyo, hiyo ndoa idumu Musa. Hiyo ndoa naivuruga, mfarakano sijui anasema sijui mvurugano sijui mfarakano. Hiyo naivuruga hiyo ndoa. Mimi nataka.